Mamia ya maskwota kutoka Mwea, kaunti ya Kirinyaga, walifanya maandamano ya amani kuishinikiza serikali kuchunguza upya ugavi wa ardhi uliofanywa mwaka 2016 katika mpango wa makazi wa Mwea ambao unakumbwa na utata wa miaka mingi. Waandamanaji hao walisema kuwa wasiwasi umewakumbwa kufuatia tetesi kuwa sajili ya Wizara ya Ardhi huko Kiritiri imeanza kutoa hati miliki za mashamba katika mpango huo kabla ya malalamishi yao kutatuliwa. Wakazi hao waliokuwa wakiandamana kutoka Gategi walisema wanahofia kwamba watu waliopewa ardhi na serikali ya kaunti ya Embu huenda wakaanza kuwafurusha ilhali hawakuwa na mahali pengine pa kwenda. Wanadai kwamba wameishi katika hali hiyo kwa miongo mingi tokea mwaka 1940.
Na huu si wakati wa siasa, huu si wakati wa kudhalilishana, ni wakati wa maendeleo. Na hatutaki kilio Mwea Settlement Scheme, tunataka tupewe mbasari za watoto, tunataka tutengenezewe manjia, maana huko ni kwetu na hatubanduki kamwe.
Na sioni mtu anaweza kupewa title ambaye hajui mahali anaweza kukaa, na mtu mwingine ako kwa shamba hawezi kupewa title. Hiyo inaendanisha namna gani?
Tutakaa chini tujaribu kuangalia hiyo kitabu na tuone the necessary agencies, zile ofisi tunafaa kupeleka hizi barua, tunafaa kupeleka your complaints ndio mpate suluhisho. Na ndio kila mtu asikie ako nyumbani na ako Kenya na yeye ni Mkenya imara.